Wazee wengi wakiugua wanadhoofika sana mpaka unamkatia tamaa.
Ndiyo.
Yaani unaweza ukasema akipita barabarani anaweza akapeperushwa na upepo.
Wamedhofika. Yaani mwili wa mwanadamu bwana ni cha yake, ni shughuli shughuli tu. Ndiyo chifu.
Kwa hiyo akitulia tu.
Kwani wewe uliona Mungu anamwekea Adamu kitanda kwenye ile bustani? Maana yake nini? Muda wote ni movement tu.
Bustani haitulii.
Ndiyo chifu, misuli fanyeje?
Ifanye shughuli yake.
Hivyo ule vizuri, misuli fanyeje?
Ndio. Ifanye shughuli zake.
Ndiyo chifu. Ukishakaa hivi ukakubali, Si ndio maana watu ambao unakuta pepo limekaba mgongo hapa, amenyoka hivi, unaelewa vizuri.
Umeugua muda mrefu. Ndio. Ndio.
Wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi, miezi miwili, kaangalie kule chifu, hata kipaka mafuta hayakamati, ngozi imebaki ni mifupa, ngozi imeangania nini?
Sawa. Amelala. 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 Imezangalia mifupa.
Kwa sababu kitulia hivi muscles zinapotea. Ndio maana unakuta kwa mtu unakuta amepauka, karangi kamebadilika hivi, na hizo sasa ni dalili za kuelekea Israeli buriani.
Buriani.
Chifu, mtu ana pepo la kisukari, mgongo, sijui magonjwa ya moyo hayo, ameshatandikwa kiharusi, halafu yuko kwenye recovery.
Sawa. Ndio.
Ni mapepo aina ya Beelzebuli haya, na sisi tunapambana nayo mpaka kieleweke.
Sawa sawa.
Na strategy ni simple tu, ni kurestore metabolic order, ni kurestore physical order, ambayo ndio makusudi ya kanuni yetu ya effective diet.
Ndio. Sawa. Sawa. Tuko hapa.
Hakuna ubishi wowote, hakuna kidonge kinaweza kufanya hiyo kazi.
Ndio.
Sasa kipi?
Hakuna. Hakiko.
Oh wewe, sisi tunafundisha hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania, na pale Tip Top Usagi House ghorofa ya pili, Dar es Salaam. My friend, stay healthy, be productive.